Sikiliza Siti. Usitaki kunifanya mimi ni mtoto mdogo, sawa? Mimi tuna upenzi tena? Baada ya kile ambacho uliamua kukifanya, mimi na wewe tuna mahusiano. Sikiliza. Naona ulifurahi sana kumwambia kaka yako aje nyumbani na kunitukana na kuniambia maneno ya karaha kama yale aliyokuja kuniambia. Kwa hiyo kumbe siku zote ambazo mimi nilikuwa na wewe ulikuwa unanipotezea tu muda wangu.
Adamu, usinifanyie hivyo, usinifanyie hivyo.
Kaka yako alikuja nyumbani kuniambia kwamba hataki ukaribu wangu mimi na wewe. Sasa na mimi ni zamu yangu. Usinipigie simu wala kunitumia message. Na kokote utakaponiona njiani usije ukanifuata na wala usije ukasogea karibu yangu. Fanya kama hujawahi kuniona. Achana na mimi.
Adamu, Adamu, usinifanyie hivyo Adamu.
Wewe nitakuzibua wewe fala nini?
Adamu.
Sasa vipi?
Safi chakapo kwema.
Kwema kama kawa.
Fresh. Vipi unaenda wapi?
Bwana bosi ameniagiza jeki, nimesahau nyumbani jana nilipoenda kutengeneza gari kule.
Eh.
Kwa sasa nimerudi nimechoka sana.
Ah, mimi mwenyewe rafiki yangu yani hapa nimechelewa hapa kwa niko speed speed. Vipi bosi hajawaka kweli?
Ah, kwani hujawasiliana bosi?
Nilikuta misikondo maana niko lesi kweli.
Bwana, kwa taarifa fupi ndugu yangu bwana, wewe kazi una. Sasa nashangaa unatoka huko wangu wangu alafu
Kazi sina kivipi hebu acha bwana.
nisikilize bwana brother, sawa eh? Mimi bwana katika mambo yangu napenda sana kwenda straight, sawa eh? Bosi amekupigia simu hujapokea, kiukweli wewe kazi una. Na katika nafasi yako kashakuwa mtu mwingine. Sasa nashangaa huko lesi kwenda kazini.
Ah, usiuonevu sasa.
Uonevu gani wakati mimi nakwambia ukweli brother? Nishakutania katika majambo serious.
Ah, isiwe acha masiara bwana. Sasa kazi sina kwa kosa gani sasa? Mimi nimefanya kitu gani?
Sasa taarifa kamili ndio hiyo ndugu yangu, wewe kazi una, cha msingi wewe rudi nyumbani tu kasaidie, kama unaweza ukaenda kulima wewe nenda kalime tu kaka.
Ah, sasa na mshahara wangu inakuwa.
Yaani katika hela yako wewe ndugu yangu jua una hela. Katika mshahara wa mwezi mzima unadai 100,000, si ndio? Lakini tumepiga mahesabu nje ulivyokuwa unakula chakula kwa mama ntilie imebaki shilingi 30,000. Lakini pia 30,000 unakumbuka tulivyoenda Mwanambongo kule kutengeneza gari?
Napakumbuka kule.
Ulipoteza tairi. Sasa ile tairi shilingi 27,000, kwa unadai shilingi 3,000. Najua bosi atakuwa akishatumia katika tigo pesa yako.
Ah, chakapu mwanangu. Sasa kweli rafiki yangu ndo wanani ah.
Basi sawa, lakini wewe bwana, wewe kazi una kaka. Kwa cha msingi wewe rudi nyumbani tu.
Hebu mimi ngoja kwanza niende kwa bosi.
Yaani hata ukienda wewe ndugu yangu kazi una. Tumii wacha nikafuate tu jeki, maana bosi amenikazia kweli ndugu yangu.
3,000? Yaani 100,000. Ah.
Vipi? Poa, niambie. Nipo nyumbani naosha vyombo. Ah. Eh. Baadaye baadaye kidogo.
Vipi?
Yaani sielewi tu. Sielewi mimi kile ninachokifanya kwenye maisha yangu, sijui na mkosi gani, sijui ni kitu gani kilichokuwepo kwenye maisha yangu. Hivi dada, naomba nikuulize. Hivi ulishawahi kukaa na mama kabla hajafariki kwamba marehemu baba aliwahi labda kugombana na mtu ama alizulumu shamba la watu ama mali za watu mpaka kapata laana? Sasa laana hizo sisi zinatu affect, zinatuasili sisi kwamba kile anachokuwa nakifanya ama tunachokifanya kwenye familia hii hakuna kinachokuwa. Kile ukifanya hili hakuna, kile ukifanya hili hakuna.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu kila mimi mambo yangu kila nikiyaendesha hayaendesheki, kila nikirudi hivi hakurudiki, kila nikienda hivi hakuendeki. Mimi nimefungua banda, haijakata ndani ya miezi mitatu banda limefilisika. Hakuna nyanya, hakuna mapapai, hakuna matunda wala hata mchicha. Lakini pia hata wateja kuja ilikuwa ni issue. Basi achana hilo. Nimefuga sungura hapa. Sungura hawajakaa hata wiki mbili, sungura wote wamekufa. Basi nikajipiga piga tena nikaanzisha kimradi cha kuku, nikaanza kufuga kuku. Kuku nao wote wamekufa kwa mdondo. Sijui ni mdondo ule, sijui ni ugonjwa gani. Wote wote wamekufa. Yaani kile mimi nalolifanya dadangu haliendi, mimi sijui hata kuna kitu gani kwa kweli nyuma yetu.
Je, bado sijakuelewa sentence yako ambayo unazungumzia.
Nimeachishwa kazi.
Mengine. Ila hujauliza kwa nini umeachishwa kazi? Kwa sababu gani na kwa ajili gani? Au kuna kitu umefanya? Unajua maisha yetu magumu. Alafu na kusema kwamba ni wazazi wameacha laana, sio kweli. Bali ni maisha tu. Na Mungu ndo alivyopanga. Kwa hiyo usikate tamaa kusema eti kwamba eti kwa sababu ya wazazi. Amna bwana. Usikate tamaa kakaangu. Kazi zipo. Utapata, utaacha, utapata, utaacha. Kimsingi ni kumuomba Mungu. Kama kakupa ile na ukakosa, utapata nyingine. Ila ni kikubwa ni kumuomba Mungu tu. Ndio cha msingi.
Hebu fikiria kwa mimi jinsi nilivyo, sijasoma, sina elimu. Hivi ni mtu gani atakayeniajiri mimi ambaye sijasoma? Kuna mtu gani ataweza kaajiri mtu ambaye hajasoma? Nitaajiriwa na nani? Nani atakayenipa kazi mimi? Cha ajabu sasa, uko kazini kwenyewe. Nafika kazini naambiwa nafasi yako ina mtu. Wewe kaa pembeni, nafasi yako ina mtu. Kuuliza tatizo hakuna sababu. Kwa nini nimeachishwa kazi? Tena sasa naambiwa masuala ya pesa. Sijalipwa pesa, naambiwa kwamba pesa sijui nilikuwa nakula, sijui kuna madeni nitakatwa, sijui nitapigiwa simu, sijui itakuwa kuwa vipi. Yaani vitu ambavyo havieleweki eleweki, yaani hata sijui. Yaani sijui tena mkosi gani dadangu. Yaani mimi hata sielewi, sijui familia yetu sina nuksi, sijui ni vitu.
Kaka, elimu sio issue. Watu wengi sana wapo mitaani hawana elimu, lakini wanafanya kazi. Kazi zipo nyingi tu kakaangu. Kwa hiyo usikate tamaa. Mungu yupo atakusaidia, kama si leo ni kesho. Alafu unaonekana una nguvu, shupavu, unaweza kila kazi ambayo mtu atakayekupa unafanya. Kwa hiyo kukata tamaa sio vizuri.
Sawa dadangu, mimi nimekuelewa, nitafanya kama ulivyoniambia. Alafu
Shauri yako. Ndio kwanza naosha vyombo. Labda nikitoka hapa niende hapo kwa shemeji yako baadaye.
lakini karanga si zipo ndani?
Karanga zipo lakini tabu kumenya.
Poa, mimi hivyo hivyo tu nitamini.
Na poa.
Alafu ukienda kwa shemeji usisahau kumwambia.
Ushaanza hivyo nikipata hela.
Aha, niambie kipenzi changu Siti.
Safi. Kwa sababu umeleta huku.
Lakini mimi si nimekuambia natumia dozi za malaria. Ha? Na unajua kabisa mimi pale ninapokaa ndani na wewe wawili tu hivi peke yetu.
Breki wa gazi kabi, yani lazima nitakaa kama nilipozaliwa. Naumwa, naumwa mwenzio. Karibu.
Asante.
Mbona kama nakuona uko sawa? Kuna changamoto yoyote ulikotoka?
Akupo vizuri sana. Huyo nyumbani na changamoto kidogo.
Kitu gani tena iko?
Kuhusu kakaangu.
Amefanyaje? Amekupiga?
Bora tu angenipiga ningekimbilia kwako. Kafukuzwa kazi.
Da, maskini ya Mungu. Sasa atafanyeje na maisha bila kazi unaelewa alivyokuwa magumu mpenzi wangu. Imetokea lini hilo swala?
Leo katoka kaenda kazini. Akarudi akanikuta mimi naosha vyombo mida saa 6 hivi. Na ndo akaniambia hilo swala la kufukuzwa kazi. Hata sielewi, na hivyo nilivyomuuliza kanifafanulia, yani hajaniambia kitu gani ambacho alichofukuzwa kazi, bali kaniambia tu kafukuzwa kazi.
Unajua sio siri mpenzi wangu. Maisha ya mjini bila kazi ni magumu sana. Sasa itakuwaje? Yani atawezaje kukutunza?
Hatoweza kwa sababu ndo kama hivyo kazi kafukuzwa. Lakini na wewe si upo, unaweza ukanitunza pia, ila ni muhimu pia kakaangu, kwa sababu ndo nipo naye karibu, na ndo maana nikaja. Ila mradi yani mtafutie kazi, labda umesikia huku kuna vibarua vya kufanya yoyote ile, ila mradi na yeye aingize riski.
Sasa mimi kwa kusema kwamba nimesikia kazi itakuwa ni uongo kwa kweli, nitakudanganya. Hakuna sehemu yoyote nimesikia kama kuna kazi. Unajua sasa hivi kazi zimekuwa ngumu sana kupatikana, eh? Lakini kwa kakako jinsi alivyo vile, shababi mwenye nguvu zake, akienda maeneo ya feri hawezi kukosa kazi unajua. Kule kuna kazi nyingi sana. Kwa nini asiende Kigamboni kule? Kwa sababu sina uhakika kama ana elimu ya kutosha. Hajasoma, si ndio?
Elimu changamoto. Kaisha la pili.
Basi aende feri, yani kama hajasoma kule akienda feri kule kazi anapata.
Kweli?
Mimi kuna jamaa zangu fulani hivi nawajua kule. Umeelewa? Naweza nikafanya nao mawasiliano, alafu tukaangalia namna ambayo tunaweza tukamsaidia. Lakini mimi na uhakika kabisa akienda feri hatoki patupu.
Sawa, basi nitamwambia aje ili uongee naye.
Sawa basi haina shida.
Alafu na kitu kingine baby.
Nini tena?
Sijala. Sijala mpaka muda huu. Hata kakangu pia hajala. Hakuna kitu nyumbani. Kwa hiyo nilikuwa naomba kidogo pesa nikatusaidie chakula.
Sawa, nitafanyeje sasa na nisipokutunza basi watanisaidia. Mimi hapa na shilingi 1000. Sawa. Shika nenda ka balance balance hiyo mle hata sasa hivi tu mchana. Alafu mimi kuna mtu fulani hivi namdai, nitaenda kuonana naye. Sawa, akinilipa tu hela yangu basi nitakupitishia pale nyumbani.
Sawa. Ila kuna kitu kingine. Kaniagiza, kaniambia kutana na shemeji mwambie nunulie sigara.
Sigara tena. Sasa mtu ana kazi ana, alafu anavuta tena na sigara, akiumwa mapafu nani atamtibia?
Tampeleka hospitali, shemeji yake si upo.
Sikiliza wewe, balance balance humo humo utapatia hata SM 2.
Sawa. Naruhusiwa kwenda.
Sema natamani kama tuende ndani.
No, sitaki, unaumwa ujue.
Yaani si hivi kama kwa mfano hivi ndo nikakatiza dozi hivi kesho sinaweza nikaanza tena.
Utaumwa tena mara nyingi mara nyingi.
Kwa hiyo nimalize. Sasa kuna baridi na natetemeka. Twende basi nikusindikize.
Sawa.
Twende.
Au utakula miwili, mimi nitakula mmoja.
Mbona mikate tena?
Nimeenda kuomba kwa mama Amina hapo mikate na chai. Labda tusogeze kwa siku ya leo.
Dada, mkate sasa hivi saa 12 kweli? Sisi zenyewe si selesi tatu tu hizi. Kwani kwa shemeji hujaenda?
Nimeenda lakini kanipa buku. Na ndio maana kaenda kuomba mikate amani buku tusogeze kesho asubuhi.
Nachukia sana ya maisha. Yaani hakuna kitu nachokichukia kwenye maisha yangu kama maisha yetu tunayoishi dadangu. Hivi kweli sisi wakula mikate saa 12, selesi tatu tu hizi. Yaani kuna wakati mimi nafikiria sijui mimi nina makosa gani kwenye hii dunia, ama wazazi wetu walikosa nini, au kitu gani ambacho waliharibu sisi mpaka tukawa tuna maisha magumu kiasi hiki. Kwa sababu hatujui kesho yetu, baadaye yetu, hatima ya maisha yetu. Hebu fikiria kweli. Umesema sisi umezichukua wapi?
Mama Amina.
Na cheo utakuwa umechukua huko huko.
Vyote.
Fikiria. Sisi tumekuwa kwanza kuomba vyakula. Hivi nafikiria watu sio wanatutazamia vipi? Ama wanatufikiriaje? Yaani mimi kila nikijaribu kutafuta kazi sipati, kila nikijitahidi kufanya kila aina ya jambo, kila aina ya shughuli ninazojishughulisha, hakuna ninachokipata. Tazama nimefukuzwa kazi. Unafikiri hapa mjini mimi nitawezaje kuishi pasipokuwa na kazi? Eh? Nitaweza kuishi pasipokuwa na kazi mimi hapa mjini? Kila nilifanya kwa maisha yangu haliwi. Mimi sijui kila gani tulikuwa nayo katika hii familia. Sijui kuna shida gani kwenye hii familia jamani. Yaani sijui hata niongee kitu gani, lakini haya tunayoishi inaniumiza kuliko kawaida. Yaani umaskini, umaskini mtupu kila kikucha katika familia yetu. Umaskini, hatujui kesho yetu, hatujui tutaishije, tunakula mikate saizi.
Kaka, sio na wasiwasi. Kujichunga mimi naweza. Ni mtu mzima sasa.
Ni kweli, lakini jukumu niloachiwa na wazazi wangu mimi ni kukusimamia wewe, kuhakikisha nakulinda kwa kila hali. Sasa kama maisha yenyewe ndo kama haya dadangu, tutakuwaje? Tutakuwa wageni wa nani? Tutaacha kitu gani? Imetokea mimi hapa saizi nimekufa, wewe kuna kitu gani kitakachokusaidia?
Kaka, heri ya kidogo cha umaskini kuliko kikubwa cha mateso. Yatapita tu kakaangu.
Sawa, nimekuelewa. Mimi ni mtoto wa kiume, na maana yake mimi nisipoonyesha uwezo wa kupambana, sijui unaweza ukafanya nini, au pengine naweza nikakuonyesha mfano gani kwa maisha yako. Mimi ni mwanaume, nitajua nafanya nini dadangu. Wewe kula.
Wewe unaondoka.
Dada, kula.
Kaka. We kaka.
Mnakutoza?
Ndiye.
Vipi?
Fresh.
Mwanangu, mimi na stress ujue kwenye maisha haya. Unaweza kukaa na watoto wadogo, kuna watu wengine wanakuwa wanachukulia smart smart, unaamini hawana uelewa. Sema mwanangu, nakuamini sana, mimi najua una uelewa kuliko hata mimi. Na ndio maana kuna mazingira yangu nikikwama lazima nikufuate. Unanielekeza na kweli nikifanya hivi. Mimi mwanangu ujue nimeyumba sana kwenye harakati zangu. Sasa maisha kwangu yamekuwa magumu kuliko kawaida. Yaani kila kitu ninachokifanya mimi hakiendi sawa. Kila nalofanya haliendi. Hivyo unajua mimi nimefukuzwa kazi.
Ah. Mchawi nini kwani?
Mimi mwanangu nalogwa, mimi kuna watu wananiroga. Kwa sababu kila ninachokifanya mimi hakitoki. Kila ninachokifanya mimi hakitoki. Nikipita hivi hakuendeki. Nikifanya hivi jambo haliwi. Hivi wewe unaamini uchawi upo?
Unazungumza kuhusu uchawi? Uchawi upo.
Yaani hapo kama mazingira yako hayo, unaweza ukawa unafanya kazi zako, mtu anaona kabisa una develop, anakupiga juu juu. Unajua? Mimi nahisi kabisa umerogwa. Na vile kama unafanya unajitahidi kwenye kazi zako nini, mtu anakuloga ili ushuke chini. Kwa hata ulivyofukuzwa kazi, huo mkono wa mtu.
Kweli. Alafu si unajua mimi pale homeboy. Baada ya wazee mimi kukata, mimi si unajua ndo msimamizi kila kitu mimi. Umeelewa? Alafu unajua mimi na mdogo wangu ule, si unajua dogo mweupe yule. Si unajua uzuzu alikuwa nayo.
Namjua ile pisi ile.
Ah, usiseme hivyo, mimi kaka yake niko hapa bwana. Sasa wakati mwingine na ufio dogo dogo anaweza akapata mimba, mimi natakiwa nimuelekeze, nimemsimamie, mazingira yote nimwekee sawa. Mimi kuna kesho na kesho kutwa sipo, naweza nikafa. Atalisi nini yule? Ndio, umeelewa? Sasa vitu ambavyo vinaniumiza kichwa mimi ni hivyo. Wewe unafikiri pale homeboy mimi naendeshaje familia? Umeelewa? Hivyo unaweza ukanisaidiaje juu ya hilo?
Mimi ninachokushauri, unajua kwenye maisha hutaki kufanya kitu kwa mazoea, yani kwa kukalili. Kuna muda inabidi utumie akili. Sawa? Utumie nini? Akili. Alafu inabidi ujiongeze. Ukishaona kwamba sio kila riski lazima kupatie Mungu, Mungu naye anachoka. Kwa sababu wewe umuombe, mimi ni muombe, marais nao waombe.
Hii mpaka malaisi.
Lakini sio kama marais unafikiria wewe, kuna rais wa Manzese, kuna rais wa kwenye matimu. Unajua siku hizi kila uongozi una rais. Sio ushanipata? Alafu tena kuna vilema, vipofu, viwete, viziwi, watu wenye ambao sijui wadangaji, sijui nini, mambo kibao. Kila mtu anamwomba Mungu, Mungu naye anachoka. Ndio maana kuna wakati shetani naye akawekwa kwamba ukishindwa kwa Mungu unahamia upande wa pili. Sijui unanipata?
La kweli, ngoja nizime sigara. Ndio maana kanasema wewe una material.
Mimi ninachokushauri, kuna mwamba unakukutanisha naye, huyo mganga wangu mimi, huyo ana balaa. Yaani huyo hapo jamaa ukimuona hivi, omboi tu yani smart hivi mdogo mdogo yani kama sisi yani. Si unajua, lakini balaa lake la mbele.
Wewe ulimjuaje wewe?
Nimemjuaje? Wewe unanionaje kwanza?
Smart smart tu.
Yaani vipengele vyangu mimi vya mademu, jamaa kanipiga mpaka chale za ulimi. Kila demu naye kamatia umo anajaa. Yaani ikiwezekana hata wewe mwenyewe ukijaa kwenye 18 tu umeisha.
Ah, wewe boya sasa.
Nakuzingua bwana. Sasa sikiliza, mimi ninachokifanya inabidi nikupeleke kwa mshikaji akuweke mazingira yako sawa.
Yes. Fanya basi nikutanishe naye kama vipi.
Siwezi kukutanisha naye kabla mimi sijaongea naye mwanangu. Ngoja nikaongea naye nimuelekeze kuna mteja anafanyaje? Anakuja. Wewe jiandae na vipengele vyako ili tukienda pale uhakika.
Anaweza akanipa utajiri huyo?
So utajiri, yani unaweza kukataa makamu wa Bakhresa.
We.
Yaani yule pale mwanangu, mimi namkubali 100 100 kindaki ndaki.
Kweli?
Wewe atakuwezesha fresh na unasahau yote haya.
Kwa lini sasa tuende?
Wewe tu mimi nakusikilizia ukiwa tayari vyovyote fresh.
Mwalimu.
Naam.
Mimi nimeelekezwa na rafiki yangu Tozo kwamba nije hapa nilikuwa na shida. Shida yangu mimi nataka utajiri.
Ni hivyo tu basi.
Ndio.
Kongu wako kuja hapa wataka utajiri.
Ndio.
Nikuuliza weye na maana yangu. Wataka utajiri ama utajiri wa kutaka weye?
Mimi ndo nautaka utajiri.
Wataka utajiri. Ipe mkono wako wa kumoso.
Kumoso.
Kumoso kushoto. Wewe mtu wa bala?
Mtu.
Wewe waisha dada yako.
Naishi na dadangu.
Sasa mbona nikatazama hapa nyi wazazi wenu wafu?
Ndio. Baba alikufa kwa ajali na mama aligongwa na nyoka.
Hebu. Mimi nikatazama hapa kwa nyota yako utajiri upo. Weye utakuwa na majumba, magari ati, mashamba na watu chungu tele watakutegemea weye.
Ndio.
Mie sharti langu moja tu.
Ndio.
Mie mtu wa majini. Mambo yangu ni hivi wazi. Mie sina mambo mengi. Kwamba sema kwamba lete kuku, ng'ombe, ati ngamia. Mie nitaka damu ya blidi ya dadako.
Ila sasa kwanza umwingilie, kisha uteke damu ya blidi kuja hapa Kilingeni. Utajiri huu ni weye.
Mwalimu samani, au hakuwezi kuwa na sharti jingine tofauti na hilo la kumwingilia dadangu.
Mbona mwanzo nkuuliza wewe mwenyewe wataka utajiri au utajiri wa kutaka weye? Ukasema kwamba wewe wataka utajiri hivyo.
Mimi damu naweza nikaongea na dada kipindi chake cha hedhi kile, akachovya kidogo damu akanipa akaleta.
Dada yako ukamwingilia pia, ntaka ile jasho la dada yako ndani ya mwili wako, jasho blidi, utajiri wazi kabisa. Tena hiyo mali utaishi nayo weye mpaka mwenyewe useme basi, haina masharti mengine, ni hivyo tu basi. Basi hakuna sijui mali imeungwa moto, hapana. Utaishi navyo kama vile mali ambayo kakupa Mungu. Ni weye waweza kwenda.
Aya.
Karibu.
Aya, sawa.